Okay, hivi ushawahi kujiuliza unatumia Premiere Pro au wewe ni mgeni kwenye Premiere Pro ila unajiuliza ni tool zipi muhimu ambazo unatakiwa kuzijua kwa ajili ya kuedit bila kuwa na bughudha yoyote. Basi ni mimi hapa mwalimu wako mzuri Sylvester Emmanuel, na leo ni section namba 4. Section ya leo tutajifundisha tool mbili muhimu ambazo tool hii ni hii hapa inaitwa Selection Tool na hii hapa Razor Tool. Okay, Selection Tool inafanya nini na Razor Tool inafanya nini? Mimi sijui, ila nachojua ni kwamba wewe mwanafunzi wangu baki hadi mwisho ili mradi uweze kujua ni vitu gani hivi tools zinaweza zikafanya. Okay, bila kupoteza muda twende. Kwa cha kufanya kabisa, kwanza tuta import media zetu, ndio kitu cha kwanza. Nitaenda kwenye file ambazo nimeweka media zangu, nitachagua labda moja, nitachagua hizi clip tatu, then nitaenda kwenye sehemu ya editing, then nikishaenda kwenye sehemu ya editing nitaziweka hapa. Hii layer ya mara kwa hii layer ya awali ambayo inaonyesha hii graphics sitaki, kwa nitamark in kidogo, hapana, sio clip ambayo nahitaji, nitachukua clip nyingine. Taanza hapa, nitamark in, then kisha mark in nitaichukua nitaipeleka kwenye timeline yangu. Sasa bila kupoteza muda, then hapa nilipo nipo kwenye selection tool. Kwa hii kazi yake kama jina linavyosema nina select. Kwa kama unataka kuselect labda item au footage zako, una footage mbalimbali, kwa mfano labda hii au una footage nyingine hii, then tool ambayo itatumika kuselect ni hii hapa. Kwa ukiwa ndani ya hii selection tool unakuwa una uwezo wa kuselect kama hivi, hapa nimeselect hiyo clip, au kama hivi hapo nimeselect hiyo clip. Na hii ni tool ya msingi sana kwa sababu asilimia tuseme 70 ya muda wote ambao utakuwa ndani ya Premiere Pro, then utakuwa unatumia hiyo tool, na short key yake au shortcut yake kwenye keyboard ni V. Kwa hiyo si lazima uwe unaenda tu hapa muda wote yani. Kwa unaweza ukawa hapa, kwa mfano labda tuseme upo hapa kwenye hii razor tool. Sasa unataka kwenda kwenye selection tool, sio lazima muda wote. Kama professional editor lazima uwe unajua shortcut. Kwa shortcut ya selection tool ni nini? Ni V. Kwa ukibonyeza V automatically itakuja itabadilika hapa kama unavyoona. Ushaona eh? Kwa hii kazi yake kama nilivyokuambia hapo awali, kazi yake muhimu ni kuselect clip hivi kama hivi clip. Kwa hiyo unaweza ukaselect, pia unaweza ukahold clip kama hivi uka drag ukazipeleka sehemu mbalimbali, umeona eh? Moja kwa tunaweza tukatoa hii snapping mode. Tukishatoa hapo labda umeona kusogeza vitu kama hivi yani. Umeona eh? Labda kupata nani, uta left click, kisha left click utafanya vitu vingine vingine, ila kazi yake muhimu sana ni hivyo, kuselect hizi clip na kuzifanya adjustment kama unavyotaka wewe. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni simply kabisa, haihitaji maelezo mengi. Hiyo ndo kazi ya nini, ya selection tool. Then tunaenda kwenye hii kiwembe hii. Umeona razor tool. Hiki ndo kiwembe. Hii sasa na yenyewe ni msingi. Asilimia 40 ya maisha yako ya editing ndani ya Premiere Pro utakuwa unatumia hii kitu. Kwa hiyo hii kitu inatumika kwa mfano kama unaona hapa, huku kote kuna sauti, ila hapa inaonekana kama hamna sauti. Kwa hiyo tunataka tukate hiki kipande. Kwa hiyo ukitaka kukata kipande, utatumia hii tool. Na short key yake ni nini? Hapa wanasema short key yake ni C. Kwa mfano labda ulikuwa kwenye selection tool na unataka uende chap chap kwenye hii razor tool, utabonyeza nini? Utabonyeza C hapa, then itakuja hapa. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, kazi yake muhimu hiki kiwembe ni kukatakata hizi clips zetu ambazo ziko ndani ya timeline. Bila kupoteza muda nitakuonyesha kwa mfano. Kwa mfano hapa tayari nishakata. Alafu sasa nataka ni select. Kwa hiyo nikishakata hapa siwezi tena kutumia hii kuselect. Nakata nataka kuselect. Kwa hiyo nita switch haraka haraka kwa kutumia key ya V, Then nita select kama hivi, nita delete, then nita right click, nita boom, umeshafanya editing. Umeona, ushakuwa editor mpaka hapo. Umeona mambo hayo? Umeona eh? Unabidi tukupe hongera mpaka hapo, utakuwa tayari ushakuwa wewe ni professional editor, kwa sababu hiyo ndo maana halisi ya kufanya editing. Kwa hiyo sasa nitatoa mfano, nitafanya tena. Tunafanyaje? Una press C key, then una cut, then una press V key, then una select ile clip by kunini, alafu then unafanyaje? Labda unafuta vitu kama hivyo. Ushaona eh? Hiyo ndo na hizo ndo tools mbili muhimu sana kuzifahamu ndani ya Premiere Pro. Yaani hizi ndo utakuwa unacheza nazo muda wote, kwa sababu hizi ndo very essential. Hizi ndo zinafanya wewe uwe unaweza ku design clip mbalimbali, yani kupangilia, kufanya ile sequence sasa. Umeona? Ndo hii. Basi bila kupoteza muda, mimi nahisi huu ndo mwisho kabisa wa tutorial yetu nzuri hii ya jinsi gani unaweza ukatumia selection tool na hii razor tool au mimi naita kiwembe kwa ajili ya kufanya editing yako ndani ya Premiere Pro. Na kama bado huja subscribe, basi huu utakuwa muda mzuri kabisa wa kusubscribe hapo chini na kuwasha iko kidude cha kengele, ili mradi pale ambapo na upload kazi yangu nyingine au na upload tutorial yangu nyingine, basi wewe uwe wa kwanza kunifuatilia na kupata ujuzi wa hii. Na pia kama kuna ume section umemiss, then hapo juu kuna section namba 3, kuna section namba 2, kuna section namba 1. Kama wewe ni beginner au kama kuna mtu yote ambaye unamjua ni beginner na anahitaji kupata ujuzi huu, basi utamcheck au utamtumia link ya video zangu hizi, unaweza ukashare hapo, then anaweza akapata ujuzi huu. Lakini pia kama unatamani nifanye kipindi sehemu ambayo labda uelewi au kuna maswali au unatamani nifanye hapo mbele, basi nenda kwenye comment section hapo, andika ni kitu gani ambacho unatamani mimi nikufanyie, basi na mimi niingie mzigoni nikufanyie, kwa sababu mimi mwalimu wenu hapa nipo kwa ajili yako wewe beginner, kukutoa katika level ya beginning kwenda kwenye level ya pro, ili mradi na wewe uwe katika sehemu nzuri ya marketing au katika sehemu nzuri ya industry ya masuala ya designing. Basi mimi sina mengi ya kusema, nikutakie kila la heri.